Haba, taifa linazungumza.
Serikali mbalimbali duniani zinatekeleza mipango yake kwa kuzingatia sheria, lakini pia sera ambazo zinatumika kama miongozo kufikia malengo iliyojiwekea.
Lazima ikifika kijiji fulani mmekamilisha jukumu hilo, nataka nione sasa kwa kutumia sera ya mifugo, natoa kabisa na kiwango cha mifugo inayotakiwa, vinginevyo.
Huyu ni waziri mwenye dhamana na ardhi nchini Tanzania, William Lukuvi, akitoa tamko katika moja ya majukumu yake kwa kurejea sera ya ardhi. Hii ni moja tu kati ya sera nyingi zilizopo Tanzania. Pamoja na kuwepo kwa sera mbalimbali, vipi uelewa wa wananchi juu ya nani mwenye jukumu la kutunga sera?
Naitwa Maria Ndunguru, napatikana jiji la Mbeya. Ninafahamu kwamba sera za nchi zinatengenezwa na wizara husika. Kwa mfano, Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia, kuna Wizara ya Afya, Wizara ya Maliasili na Utalii, kuna sera tofauti tofauti.
Naitwa Amani Odel Sanga. Mimi nimefahamia kupitia kwenye kusoma na kuelewa kwamba sera za wizara zinatengenezwa kwenye wizara husika, na mhusika mkubwa anakuwa ni katibu wa wizara, ndio shughuli yake kubwa, ambaye yeye ni kuratibu habari za sera.
Sijawahi kushiriki kuandaa sera yoyote na sifahamu, nasikia tu ayo, sera sera, lakini sijui chochote kuhusiana na sera.
Wananchi wengi wanatazama suala la utungaji sera ni jukumu la serikali, lakini je, mwananchi anayo nafasi gani katika utungaji sera nchini Tanzania? Semkae Kilonzo ni mratibu wa Policy Forum, taasisi inayojishughulisha na masuala ya utawala bora ikiwemo sera nchini Tanzania.
Mwananchi ana nafasi kubwa hadi katika nafasi yake ya mtaa na kijiji kuweza kushiriki. Mara nyingi haiwi kirahisi hivyo, lakini tunajitahidi kuona, ndio kazi yetu sisi kama asasi za kiraia kujaribu kusukuma kwamba na kupanua wigo na kusaidia serikali kupanua wigo ili ushiriki wa wananchi uwe mpana zaidi.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samo.